Kwa kweli.
1827
Ndio.
Ndio baba.
Mwingereza John Walker ndio aliuza kibiriti cha kwanza cha kuwasha hivi.
Ndio baba. Ala, aliuza ni
Wewe.
Anasaidia watu wengi sana.
au alitengeneza?
Aliuza.
Okay. Kwa hiyo
Yani
Aliuza kibiriti.
kilitengenezwa na mtu mwingine, yeye ndo akawa kwanza kuuza.
yeye ndo akawa kwanza kuuza.
Ila kibiriti nimsikize Zungu umesema?
Anasaidia watu wengi sana.
Alafu kuna watu walitengeneza mshumaa.
Okay.
Mwaka gani?
Hawakutaja mwaka, lakini sasa mwaka 1858 binti mmoja akautazama ule mshumaa unavyowaka kwenye giza, unavyoangamia wenyewe huku unamulika.
Unateketea.
Yeye ndiye alitengeneza huo msemo ambao aliandika kitu kinaitwa The Miracle of Candle, kwamba unaungua huku unaangazia
Wengine.
Maajabu ya mshumaa.
wengine. Maajabu ya mshumaa. Huyu binti anaitwa Bernadetta.
Ala.
Benedetta Zembwela, chuma cha pua kabali yao.
Jamani.
Leo ni Karume Day, si ndio?
Bwana mwamba leo.
Tunakumbuka kupigwa risasi, mauaji ya mzee Karume Zanzibar 1972, si ndio bwana Oresti?
Mm.
Yes bro.
Ndio.
1972. Lakini pia niwakumbushe tu kwamba leo jana ilikuwa ni tulikuwa tunakumbuka kifo cha Cyprien Ntaryamira kule Burundi, lakini kesho yake baada ya kifo chao yeye na Juvenal Habyarimana ndio yalianza mauaji ya Rwanda ya kimbari
Mm. Mm.
Ya kimbari ambayo
Mm.
ambayo ni kumbukumbu yake ni tarehe kama ya leo.
Okay.
Kwa hiyo leo wanakumbuka mauaji ya kimbari ya Rwanda.
Balaa lilianza leo miaka iliyopita huko.
Kwa Mozambique kama mzaa hivi, baadaye ikaja kuwa noma.
Hapo lilianza kama mzaha hivi. Lakini matokeo yake ndio mara mimi kuna watu wakianzaga kujifanya wanafurumia kama maziwa na mwaga kuwadumbukizia kisosi tu.
Kisosi.
Hivi kina nini kile?
Au unatia maji kidogo.
Yani
Yani ni vitu viwili, kisosi au maji kidogo.
Au vijimaji kidogo njia warudi huko chini.
Wanarudi. Kwa hiyo ile Karume Day wanaielewa dunia, lakini ni kwa ajili ya Tanzania, sio dunia nzima.
Ndio.
Na ile swala la genocide ni kwa Rwanda, lakini
Lakini dunia ilipata habari.
ilipata habari. Mozambiki ambayo ndo Msumbiji, mwaka 1971 Josina alifariki. Alikuwa ni moja kati ya wanawake ambao waliingia kwenye kundi la watu walikuwa wanadai uhuru.
Sasa hapo rudia jina, maana watu wanaweza kujua ulimpiga limeweka.
John Cena. Yule anaitwa John Cena, huyu anaitwa Josina.
John Cena.
Asante sana, umewasaidia wengi.
Josina.
Josina Michael.
Yes.
Huyo kama Bibi Titi.
Bibi Titi wao.
Kama Bibi Titi hivi. Kwa hiyo kwa Mozambiki leo ni siku ya wanawake.
Okay.
Okay.
Alafu leo rafiki zangu wale ambao wanaamini kwenye People's Power, leo ni siku yao.
Mm. Nguvu ya watu.
Makamanda.
Wale makamanda wanaoamini hivyo.
Join the chain, Makamanda.
Wale wenye watoto wa kike leo ni siku ya baba au mama na mtoto wa kike kwa dunia.
Okay. Mm.
Salma umo hapo.
Sipo ndugu yangu. Nimo lakini la pili.
Eneo gani? La pili.
Nisikilizeni wamama mlioko nyumbani na wanawake wote, leo ni siku ya kutofanya kazi za nyumbani.
Mm. Tunatakiwa kufanya kazi za wapi?
Za nje. Leo hamtaki kufanya kazi za nyumbani.
Mabeki tatu unatakiwa upige mwingi.
Yaani leo utakata michongoma
Nguu juu. Mm.
Yule dada
ngojo.
Eh,
uzuri tuna namba yake.
Kazi za ndani, za ndani za nyumbani.
Yule dada wa Sama anaitwa nani tena?
za ndani.
Ni za ndani za nyumbani?
Dada Salva, dada anaitwa nani?
Nani dada yetu?
Za ndani.
Dada pili.
Za ndani.
Dada pili namba yake tunayo.
Za ndani za nyumbani.
Za ndani.
Za ndani.
Utakata.
Wewe. Za nyumbani, za kazi za ndani nani wewe? Kazi za ndani za Salma.
Kazi za
Ndio hataki kufanya sasa.
Ndio anatakiwa kufanya sasa leo.
anatakiwa kufanya kazi za ndani.
Huo wanafanyaga?
Leo anatakiwa akate miba, achome moto, alimie magugu kwa nje pale, angalie njia ya kuelekea kwenye banda la mbwa.
Aoshe geti.
Kwani kazi za ndani ziko vipi?
We.
Ukishafungua mlango.
Ah.
Kishafungua mlango kazi za ndani.
Na kuna milango mingi ndani.
Sio geti.
Mlango.
Hii moja namuonyesha Oresti na Zungu, lakini hii ni kwa ajili ya Marekani. Leo kwa Marekani ni siku ya
National
ni siku ya
Bio Day.
kwa hiyo kwa sababu mwezi mtukufu mimi sitaji, nimewachia wao.
Tumeona.
Ila sasa kwenye maanjumati ndo namalizia.
Ningeshangaa.
Ungeshangaa.
Kwenye maanjumati leo inatakiwa kuwa ni nyama choma. Mle vitu vifuatavyo wakati wa kufuturu, ukishafuturu.
Lete kazi.
Nyama choma iliyochanganywa na njegere ikakunjwa kwenye chapati.
Mungu wangu.
Ndio chakula unatakiwa ule leo.
Haya mambo haya bwana.
Lakini pia unatakiwa pembeni yake uwe na kahawa na keki.
Kidude gani?
Ala.
Ndio mlo wa leo.
Hiyo combination baba.
Sawa.
Jamani, kombinenga hiyo sio ya dunia hii.
Bwana, hivi hawa waliopanga hizi siku tule nini wao ni nani?
Unataka kugundua bomu gani?
Kwa kweli.
Na ni lazima iwe ni tarehe 7 alafu Alhamis mwezi wa 4.
Ndio mambo ya hivyo.
Good morning. Habari za asubuhi.